Sasa sitaki ukuwe ukichoka.
Mhm.
Nataka kubuyia gari.
Wow. Babe, by this sijakupea food. Shika. Unafaa kufunga macho ukipewa chakula kitamu. Surely. Surely. Yeah, no. Not now. Hiyo ni yako babe. Hiyo ni yako.
That romantic. I love it.
Mm. Okay. Surely babe, mi sipendi.
Acha uonje ugali. Hata kama hupendi. Hiyo tu yenye umechukua.
Usiniweke unajua nyama inaninyonga. Hmm.
How is it?
Mm.
Iko sawa?
Nikupe? Mm. So umesema.
Hata nilikuwa nimeorder chakula.
Oh.
Eh, ndio nilikuwa nimeorder chakula. Oh, asante.
Mhm.
Jamani bro.
Okay.
Yaani wameamua kuenda lunch date.
Thank you.
Thank you. Okay, thank you. Nilikuwa nimeorder hadi najua lazima at least ndio ingekuwa complete, at least ungekuwa na kitu, si ndio?
Yeah, sure. Yeah.
So I don't know, you'll choose the chips.
Na hivyo ajui bibi yake yupo wapi.
Mi sipendi ugali.
Hupendi ugali? Kwa nini?
Yeah. But wewe najua unapenda juu wewe ni Mluhya.
Julie hana bahati.
Napenda chipo sana.
But anyway, unaweza fikiria jamani kupenda kwako kupata is more okay.
Hiyo part ya Mluhya was necessary.
Si mbaya.
Yeah?
Is it bad?
Si mbaya.
Yeah. You have to be proud of your tribe.
Okay, so you'll have chips.
Yeah.
It's okay, karibu.
Napenda chipo.
Wow.
Acha nikupee hii. Ama pia utakula chipo.
Ah, chipo, you'll just eat chipo.
Aha.
Yeah.
Okay.
Mazi.
Okay, thank you.
Mm.
Wacha nitumie Samsung kuzoom. Ili tuone ni chakula gani.
You're welcome.
Sisi tunakula kwa macho
Thank you.
Yeah.
sasa.
So ndo ulikuwa unaniambia sasa about sisi kwenda nikupeleke Busia kwanza.
Yeah, actually. Unaenda kunipikia ugali.
Sasa umeniambia hupendi ugali.
Unaenda kunipikia ugali si mbaya.
Eh. So unasema hupendi ugali, so utafanya aje, utakula?
Samsung naye haijai disappoint.
Nitavumilia tu. Ah, napenda, but mtu
Mhm.
Hii ni chakula gani?
akiniletea kama hizi mbili hivi nichague,
Nyama.
Eh.
I'll choose this one.
Nyama kwa
You rather choose chipo.
Yeah.
Mimi ugali all the way.
chips.
All through ugali.
Si unifungulie?
Okay, sorry.
Yeah.
Nimesahau baby girl ako na nails manze. Nasahau baby
Hizi ni natural actually.
Wewe.
like, but I like them. They are good.
Thank you, yeah.
Yeah.
Anaitwa Mr.
Yeah, ni wewe ni mromantic.
Obura.
Ai. Let me take that as a compliment. Hiyo ni compliment, si ndio?
Yeah, ni ukweli, I'm not lying.
You lying?
No.
You sure?
Mm.
Sasa kitu mbaya, I'm not that talkative, but at least nimepata mtu mwenye ni vibe.
Yeah, I'll make you.
Yeah, you'll make me be one.
Yeah.
Should I add ama?
I know, hiyo iko sawa.
It's enough. Okay, karibu.
Yeah.
Na blush.
No. Okay. So unaniekea mingi hivyo.
Si mingi.
Mm.
How is it? Iko sawa? You're welcome. Ndio hiyo hapo salt. You need salt.
Wow.
You need anything else?
Maajabu haya.
Iko sawa? Hey, una blush leo sana.
No.
Yeah? Leo una blush sana.
Mm.
Kwa video call unajua sionangi hiyo blush ukiblush sana leo. But leo
Wajua, kwa simu nakaa mkubwa kwa maneno wajua hivyo. Lakini tukipatana, But nitakuzoea tu, unajua, as time goes, I'll know you better.
Unasema kwa simu? Uh-huh. Yeah, it's true.
Yeah. So umesema aje, unajua hujaniambia.
Okay. Sasa unaona hii time yote niko hapa hii Kenya ya? For the 2 months ama ni it's 2 to 1 month.
Mm. Mm.
Nataka we spend time pamoja. Sasa unajua phone can lie.
But ukikuwa hivi kwa macho, nikikuangalia hivi kwa macho vile nakuangalia, najua you cannot lie.
Yeah. Yeah.
Si ndio? So unajua nataka we spend time together sana kwanza.
So you still don't trust me because mpaka nimefanya nikakuja. Do you think naweza kuwa msichana mwenye anadanganya ama ina?
Hapana, it's not about that one. But you know, tukispend hiyo time pia love yenye tuko nayo sahii yenye tunashare, it will grow, yeah, it will be strong enough.
Itakuwa strong, yeah.
Unapata rather ile ya simu hiyo, hello nini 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 ya simu achana na, but in person nakwambia kuna ile ina character yenye utajua yangu, alafu the bonding and everything.
I got you.
Sasa imagine niko vile sikuangi nakuanga away, alafu tena bado
Yeah, actually pia mimi nataka nikuwe karibu na wewe sana. You learn me, nikulearn, nijue venye unapenda, kitu unachukia.
You see. So unajua hivyo with time pia you said that like you don't love pia mimi I'm a good chef by the way. I can prepare something good, very nice for you.
Wow. Oh my God. Lakini niko mshy.
Usiogope. How is it? It's good one. No maana I chose this place because they know how to deliver their work. Yeah.
And then the location haina hata watu wengi. It's a nice place actually.
Naona venue.
Nimeipenda. Nakaa kitambo kitambo.
Yeah, inakaa kitambo but at least venue yao iko sawa sana. It's cool.
Yani as in the way, yeah, the way wamepanga.
It's cool. The set na kila kitu vile imepangwa iko sawa.
Yeah.
Hata kama viti zinakaa za kitambo and everything. Like nini set yao iko sawa sana. But wewe ni kuna vile wewe ni soshi. Niliona uko na numbers TikTok. Mpaka ile time yenye nilikuwa nataka ku reach out niku DM ilikuwa ni kama like message yangu itajibiwa kweli.
Imagine me post tu video and then sometimes naingia live kutafuta pesa kidogo, wajua. Hii maisha lazima ujitume ya.
Hey, lazima ujitume. So wakati unakuanga tu TikTok but wakati mwingine sasa unaingia live hivyo.
Yeah. Nakwanga tu TikTok.
Ni kama kunataka kunyesha. Ama ni Mungu amebariki, Mungu ashabariki ndoa.
Naona hivyo.
So kama Mungu ashatufanyisha harusi inabidi sasa harusi sasa tutapanga.
Kwanza tuone wazazi.
Kwanza tuone wazazi. Hiyo lazima hiyo, twende tuone wazazi wanikubali.
Tuone wazazi nijue. Yeah, you are a, no, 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 no. Wazazi si wao wanasema nikuoe ama nisikuoe. Wajua.
Lakini si unajua wazazi watakwambia kama huyu mtu ako sawa, hayupo sawa, ama you can, yeah.
They are not supposed to choose who I'm supposed to marry and who I'm not supposed to marry.
It's okay, they're not supposed to choose.
Wajua wao wanaweza angalia hivi, waseme, ah, huyu jamaa hakufai. Lakini kwangu mimi I feel like this is the man I want to spend the rest of my life with.
Okay, unaona, so wazungu nini inaitwaje? Wazazi wanaweza sema kama this guy ako hivi, ako hivi. Unajua Wakenya wata decide, hao ndio watatubariki kwanza. Si lazima watubariki kwanza tupate baraka zao wenyewe, hii ndoa tunaiombea hii.
So if your parents are going to tell you like Rizzy is not the right woman for you, you will say yes. Let me just
Kwa nini sasa ni mimi no, unajua kenye nitauliza aje nani anaenda kuishi na you're going to live under the same roof na wewe, not the
the same case. That is why I told you they are not supposed to choose for me who I'm supposed to be with na mwenye sifai kukaa naye. Kaa nishakupenda nimekupenda.
Na by the way, what nini ilikuwa ni aje like for once tu ikakuwa text yangu haukuisnob na I was new, hata bado sikuwa nimekufollow, kumaanisha vile nilikuja najua it was a more of a request ikikuja kwako ndo accept.
Actually ukiangalia mimi ndo nilikutext wa kwanza. Hiyo message yeah, I texted you, nilikutext, yeah.
After nime like video zote
Nilikutext nika delete message. So you texting me back nilidhani ulikuwa ushaiona. So sikujua.
haukujua anything.
Maybe ilikuwa destiny, unajua. Yeah.
I love sana how you putting your words and how you talking. Sijui ni mimi ndo nimefall sana. How you articulating your word and the conversation flow in a flow and everything. And I just love every moment is spending with you. Hata kublush. Sasa mbona una blush sasa?
Walai unafanya nahisi yani I'm very comfortable, like nishafika. Yeah.
Na feel at least you are at peace, at ease.
Yeah. Well,
Hebu tell me something about small about you kenye sijui.
about me.
Your likes, maybe like dislike. Na vile umeniambia like how you don't hauna marafiki, si ndio?
I'm a very simple. Yeah, sina marafiki. I don't have my friends ni wale wenye the followers wenye I have kwa TikTok.
So how do you spend your time and everything?
My fans, those are my friends. Lakini tukikuja kwa hizi vitu zingine like rafiki wa kutembeleana sina. That's why I told you about time. Nitakupea time vibaya sana.
So but you should be assured any time yenye itakuwa.
Yeah, anytime you feel like you wanna call me during the night, day and night, anytime, just call me because I don't have, siendangi kazi. The only work yenye nafanya ni TikTok. Unajua nikienda nikiingia live, I make money.
Yeah, true.
That's how mimi nakuanga. So, anytime you feel like you wanna call Rizzy, Rizzy is very much available. Yeah. Kwako peke yako, si kwa kila mtu.
Oh, si kwa kila mtu.
Yeah.
There are those that at least you kuna penye you've drawn line like hapo.
Yeah, kuna watu, unajua siongei na kila mtu. Like that's why I said it's destiny. Imetuweka pamoja.
Mimi yani I just appreciate mpaka mi najua you making me feel as a king hata kama sina crown. You making me feel as one. Yani how you drew my attention.
So, nikuulize, huku Kenya umefanya maybe some of the things, yani miradi, vitu kama hizo. Or you are still thinking about that?
Unajua sasa, so unajua issue ni gani? Vile nilikuwa niko away and everything, unapata someone who will help me manage ama how a person that I trust.
The person you trust. Okay.
For now siwezi nikwambia niko nayo kwa sababu nikiwa away na I've leave my things and kwa mikono zenye I feel that I'm not satisfied. Everything itaisha, itaanguka hivo. But then now that as God has brought you in my life, at least I know that nikieka anything irun when I'm away, like ita flow, unajua vile utairun kama yako. Kushinda vile ndachukua mtu from outside nikuje nimweke pale, haitakuwa ina make sense.
Yeah, sure. Sure.
Yeah. Wow. Na waiter ni kama ametoka.
Sorry. It's okay. Just go.
Wacha tu move na ona hiyo mvua ina feel kama nasikia kuna tent hapa. Kuna tent hapa. Sawa.
Sasa hii mvua haitaki tuenjoy ama inatakaje?
Nakwambia Mungu amekubali ndoa. Mungu ashatufanyisha harusi, yeah, ashakubali.
Ameikubali.
Tabu mind you mvua inanyesha na kuna jua.
Imagine. Guy, ni mvua gani ushaiona inaonyesha na kuna jua? But anyway,
So huku nasikia kuna place unaweza kuja kuna tent, make sure confirm. Umevaa how you feel aje? How feel baridi ama anything?
yeah, I'm okay. I'm very okay. Jua ni mingi actually. Yeah.
Ni kubwa sana. Makosa vijana hawa. Kuna siafu chini tena uangalie.
Oh,
Hapo sinaona iko sawa. Ama mvua inanyesha. Hapa tunaona ama eh?
I don't know.
Iko sawa. Ama unaona wapi? Ama hapa. Acha hapa.
I don't know.
Hapa iko, acha tunini hapa bro. Yeah.
Yeah, this actually inakaa poa.
Pole wa kusumbua ni mvua manze.
Haina shida. Hapo naona at least kuna tent.
Ui, viti ni viti.
Unanicha.
Viti ni viti. Hii ni ya viti kwa. Viti ni chafu kabisa.
Hata ziko new, pesa iko mbali sana.
Oh, sawa.
Ziko chini.
Side hiyo.
Yeah, iko better.
At least hapa hivi pale mvua ilikuwa imeshaanza kunyesha. Yaani unasema hiyo ugali hauitaki.
Me, I don't like. I don't. Iko sawa.
Hey, hiyo garden yao, the view and
Unajua, hujaniambia.
wapi?
Hujaniambia kama what are your plans? Umeamua aje mambo na kuenda kwa wazazi and all that.
Mimi kwenda kwa wazazi naenda. Hata ndo maana nilikuwa nakuuliza kama uko na close relative, maybe side ya mom, side ya dad. Tungetoka hapa nikienda nikijiintroduce.
No, nataka kwenu kwanza.
O kwetu. Kwetu pia mimi sina relative hapa. But wacha nipange kila kitu, we can go.
We can go.
So, whether you've told me schedule yako si tight hivyo sana.
Yeah. I said for you I'm available.
90% for me.
Yeah.
Okay, so tupange lini? When are you anticipating? Tupange lini?
Kesho uko free? Ama
Ah, kesho is so sudden. Unajua those are parents, unajua. Kama ni mimi it's an impromptu, mimi ndo naenda, impromptu ni sawa. But then tunaenda na plus one, I guess. You should be treated well. Unajua sisi Waluhya ni ile ya si tuko na like si steps like yes, tukipeleka kama introduction hiyo nikimpeleka kwa they cook, yani sherehe hiyo kivyake.
Mko na steps zenye mnafaa kufuata? Ah.
Sisi tuna believe
I don't like food. I don't like a lot of.
it's okay, but then hata kama you don't like food, that hiyo ni kama ni yetu yani hivyo ndio, that's how we are. Anything is more of we celebrating na nini.
So you say that tomorrow you're going to be busy.
Tomorrow my schedule will be
And yet you came here, you are here because of me. I think.
I created, okay, let me tell you. Even my missed call, my phone when I show you, kuna several people that has tried to reach me out. It's like 11 missed calls.
Oh,
But sasa I see what can you tunashare hapa sahi na the time we have and it's more important than the calls na nini.
it's more important. Yeah. Uh-huh.
Wacha simu ilie mpaka itoe machozi. Ikitoa machozi, I'll pick it. But kama bado haijatoa machozi, let them just call.
Okay.
Watajua aje nimepata shemeji yao.
Well,
Watajua aje nimepata shemeji wao.
wanafaa wajue actually.
Alafu unajua sasa mimi yani the body and everything, yani hadi nikikugrab mkono yangu inazunguka yote kwa waist. Yani hiyo
Ni kubamba.
imenibamba, you see. Tukienda gym, you work, unapiga workouts,
Imagine I've never, and I have this fine body.
this fine body. Tebu tell me sasa, because me I work out every day saa 10 asubuhi.
Ndo naona you have a nice body.
So at least hiyo ndakuongezea kwa routine. Hadi naangusha.
Yeah. It's okay. It's okay.
So tunaenda hivi sessions, it's 1 hour 30 minutes ama 2 hours most.
You'll have to teach me. Actually, sijawahi enda gym. Yeah.
Gym is just discipline. Hebu niambie this fine body alafu anze sasa kwenda gym sasa.
Takuwa more perfect. Sindio?
Hapo ndo utaanza kusumbuana na watu sasa.
Z, I told you you have to trust me. Mama nakusema tutaanza kusumbuana. Huwezi pata mtu wa kusumbuana na yeye. Nakuanga that lady mwenye akishapenda amependa. Yani hakuna kitu ingine yenye utasema maybe utaanza kunicheat when I go back to Canada and all that. No. You have to trust me. Yani trust is everything. If you trust me, you can do anything. Si ndio?
Yeah, true.
Yeah, unaweza fanya anything ukiwa umeniamini, but if you don't trust me, mapenzi yetu itaglow kweli.
Ah, ni kweli kama trust haiko hata I feel tukishaanza kushukiana and everything, hiyo ndio inakuanga end result, inakuanga breakup.
Sio kula, unajua mimi nikikuja nilikuwa nimesha kula. Sasa I'm forcing myself at least my man akule.
Hapana.
I want you to eat.
It will be more good kama ingekuwa you prepared it yourself, ningekula na appetite yake.
Wow.
Sijui kama unapata appetite yake.
Actually, we need to do that.
You sure you will?
Yeah.
What's your favorite and you know that when you prepare?
Kuku.
Kuku.
Kuku ugali. Si unapenda ugali?
I don't love ugali. Mi napenda.
For you, I know. Si wewe ni Mluhya. Hata kama umeenda Canada, Mluhya ni Mluhya, Mkisii ni Mkisii.
So when I'm away kupata unga ni ngumu na it's more expensive. Okay, kuzipata unga ugali ni it's way expensive. Yani it's not easy kuipata.
And it's not easy.
Maybe upate tu ukuje across hiyo unga ndio unaweza kuona ugali. So kama niko Kenya, I choose mimi wacha ikuwe tu ugali, ugali, ugali.
Then that is what I'm going to prepare for you. Very nice food.
Chicken and ugali.
Yeah. And then nikupe 15 minutes. Just try it. Usiniambie anything. After 15 minutes imeisha. Tell me what you think about that food.
Then you prepare it alafu you just give me 15 minutes ya kuonja.
Kionja. And then you tell me, babe, I love it. Eh. Ama najichocha bure hapa.
Mimi nakwambia bado pia you've not even tasted my food. Mimi nikikuprepare kama hiyo chicken yenye unasema
Umesomea?
yangu si ya kusomea, it's yangu. I'm a chef like hivyo tu, si ya kusomea.
Oh, unajua mimi naangalianga online. Na wale watu wanafunza watu wanasema unapika hivi and then sasa oh sorry. And then sasa nimeizoea.
Tutorial sasa.
Yeah. I'm a nice cook. Si kama wewe.
Mimi yangu ni kwambia aje. Unajua kama kupika ama anything ni ile kitu ya kuexplore na kujaribu new things. So in hivo nimekuwa nikilearn mwenyewe mwenyewe.
Wow.
Unapata kama mayai, nikikupikia nyama. I'm telling you my favorite kupika. You eat omena?
Actually, sipendi mayai.
You eat mayai?
I'm allergic.
Na, oh, you're allergic to it? My bad.
But najua kupika vizuri, omena napenda.
Na omena?
Najua kupika vizuri but nikikula inani affect.
Mi thank God hajai nipea sickness kama hiyo.
Sasa si twende leo nikupikie at my place. I cook for you and then yeah.
After tumetoka hapa.
Actually, I want you to trust me now. Nataka tuende leo kwangu, tujue and then kesho tufikirie what next. What do you think?
Of course I cannot say no.
Yeah.
Definitely nakubali.
Yeah, so from here we are going to my place.
Na vile nakuwa nimetoka hapa nimekula, nimeshiba and everything. Yeah.
Bora ulipe pesa ya Uber.
Haina shida, I'll pay for it.
Yeah.
Anything for you and just to make you happy.
Thank you.
Hata nilikuwa nataka about the business and everything. I was thinking of opening a stock, maybe nini inaitwaje? A station, maybe mwenye ako maybe Canada nini, these foreign countries, anaweza kuwa akiparcel vitu zake at a charge price zinaland kwa station yangu, alafu that way at least naona pia hivo unapata pia maybe kuna watu wako na vitu zao wanataka kutransport to export to other countries, so sisi we do that everything on our bill and everything, alafu tunawacharge na kila kitu.
Wow, hiyo itakuwa vizuri.
Yeah.
Naona mtu nataka kunifanya nikuwe busy.
I want you to yani schedule yako ikuwe that busy that ile ya hata na sasa sitaki ukuwe ukichoka.
Nikuwe at least na ka business. Oh, wow.
Nataka kubuyia gari.
Wow.
Nataka kubuyia gari. Si you know how to drive?
Walai. Yeah, I know.
Yeah, nataka kubuyia gari. Sitaki migongo from one train to another, ati Uber Uber nini.
Yeah, unanilipia nini?
Nataka ukimaneuver ukitembea nini. Just go to your own vehicle, you're driving it, I fuel full tank for you.
Wow.
Unapata?
Napenda hiyo. Si ndio maana ninakwambia nimechagua mwanaume mzuri. You see now?
By the way, where do you reside from?
Si mbali. I will tell you. Just chill.